Kuna wanahewa ambaye ni Air Force, na kuna wanamaji ambao wanaitwa, sijui wanaitwaje hapa. Wana maji, marine. Sasa hivyo ndivyo naye shetani ametengeneza serikali yake, na hivyo hivyo pia ndivyo Mungu naye anayo serikali yake. So wewe pia ujue ya kwamba kanisa ni serikali. Biblia inasema the government shall be on his shoulders. Serikali itakuwa juu ya mabeka yake. So kanisa au mwana wa Mungu unawakilisha serikali, unawakilisha ubalozi ambao unatakikana uwe na sauti katika anga, uwe na sauti katika ardhi, na uwe na sauti katika maji. Kuna vitu ambavyo unavitafuta. Kuomba kwako ni kuzuri sana, napenda maandiko yako, napenda bidii yako, lakini inapokuja kwa mkakati wa maombi yako, kuna mahali ambapo unapungukiwa. Haujajua kukamata haya maeneo matatu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, twende pamoja. Mungu anapoongea na wewe anakupa mamlaka katika maeneo hayo matatu. Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Mungu alitaka uwe kama yeye, ufanane na yeye, uwe na matokeo kama ya kwake. Tofauti tu yako na Mungu ni utukufu. Wewe hauwezi ukaabudiwa, lakini Mungu alitaka akuvike heshima kama ya kwake, akupe matokeo kama ya kwake, utukufu. Ninapoongea utukufu ni ile ukiondoa kuabudiwa. Alitaka akuvike na utukufu wake. Lakini ili uwe nayo, Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, unaona, na ndege wa angani, na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Maeneo matatu: atawale ndege angani, atawale samaki majini, na akaweze kutawala nchi. Alikupa maeneo matatu. So kama maombi yako, watu wengi maombi yetu tu ni Baba, mikono yetu iko juu, tunapata mpenyo kule, lakini nchi inakupiga vita, maji yamekamata baraka yako kwa sababu hauna ufahamu. Na ndio sababu Mungu alisema watu wangu wanaangamia kwa kukosa kujua. Na hilo hilo ninalokueleza unaliona vizuri sana katika Mungu anapoenda kuwatoa wana wa Israeli. Kuwatoa wana wa Israeli alikuwa jambo la kwenda tu, alo, tokeni. Hapana. Mungu alibidi attack maeneo matatu. Alibidi ili awatoe wana wa Israeli, aliattack maeneo matatu. Lakini utaona maji yanapewa uzito. Alianza na maji, akamaliza na maji, ili atoe wana wa Israeli. Mungu anapotaka kutoa wana wa Israeli, nifuate kidogo. Biblia inasema katika Kutoka sura ya 7 mstari wa 17. Twende kidogo nikupatie ufahamu mkubwa kidogo hapa. Unaona ameanza na maji hapa. Biblia inasema kwenye Kutoka 7:17, Bwana asema katika jambo hili utanijua kwa kuwa mimi ndimi Bwana. Tazama, nitayapiga haya maji yaliyo mtoni kwa fimbo hii niliyonayo mkononi mwangu, naye yatageuzwa kuwa damu. Hilo ndio pigo la kwanza ambalo Mungu anampiga nalo Farao. Maji yanapigwa. Kwa nini? Anatiisha nguvu zilizo ndani ya maji. Akishamaliza kumtikiza kwenye maji, Farao amestuka, amevuliwa mamlaka kwenye maji. Mungu hakukimbilia kusema wana wa Israeli waondoke. Hapana, anajua vita havijakamilika hapa, lazima nipande tena. Angalia kitabu kinachofuata Kutoka. Angalia Kutoka sura ya 8 mstari wa 16 hadi 19. Unaona jinsi Mungu anavyokwenda. Twende kama ni mpenzi wa Biblia. Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, nyosha fimbo yako ukayapige mavumbi ya nchi. Unaona ametoka kwenye maji, hakukimbia kuambia sasa tumalize twende. Sema nataka kucombine forces Mpaka nikulegeze kabisa, usiwe hata na miguu ya kuwafuata. Akasema sasa piga nchi. Anasema ili kwamba yawe chawa katika nchi yote ya Misri. Naona vile Mungu anapigana. Nao wakafanya Haruni akaunyosha mkono wake na fimbo yake na kuyapiga mavumbi ya nchi, naye yakawa chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Mavumbi yote ya nchi yakawa ni chawa katika nchi yote ya Misri. Angalia uone hapa. Hao waganga nao wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao, ili kwamba walete chawa, lakini wasiweze. Nako kulikuwa na chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Angalia kinachofanya. Ndipo wale waganga wakamwambia Farao, jambo hili ni chanda cha Mungu. Unajua ni kwa nini wanasema hivi? Wametikiswa kwenye maji. Madhabahu ya maji yamelegea, hayawafadhili tena, bado yanaomboleza kule. Roho zote za kule zimetiishwa. Mungu akasema mchezo bado, tuendelee kidogo. Akachapa nchi. Lakini hata hapa bado Mungu hajasema watoke. Akasema Farao, najua nikiwaondoa saa hii bado kuna mrija ambao utaendelea kuwafuatilia, bado nataka nikutandike. So unaona jinsi Mungu anategemea maombi yako ili ujue ya kwamba hiki kitu nimekiombea sawa sawa. Ngome ni tatu, kuna anga, kuna ardhi na kuna maji. Biblia inasema hiki ni chanda cha Mungu. Biblia inasema na moyo wake Farao ukawa mgumu asiwasikize, vile vile kama Bwana alivyonena. Mungu akasema najua kinachosababisha moyo wako. Si nimechapa maji, nimechapa inji, bado unafadhiliwa na anga. Nakuja huko. Angalia andiko linalofuata, angalia kinachofuata hapa. Kitabu cha Kutoka sura ya 9 mstari wa 23 hadi 25, alafu taruka 27 na 28. Kukuonyesha Mungu wako ni Bwana wa vita. Kinachompa mamlaka, ametawala mbingu, ametawala nchi na ametawala maji. Na anaposema tufanye mtu kwa mfano wetu, anategemea na wewe utawala wako uonekane kwenye maombi yako, uonekane kwenye amri zako, uonekane ukiwa unatawala mbingu, unatawala nchi na unatawala maji. Ona hapa, Biblia inasema Musa akaunyosha mkono wake kuelekea mbinguni. Unaona, ametoa vita kwa maji, amevitoa kwa ardhi, amepanda juu. Akamwambia Farao, nakata mrija wa mwisho hapa, nakata kidole cha mwisho ulichobaki nacho. So unafadhiliwa na anga na ibomoa. Biblia inasema Musa akaunyosha mkono wake kuelekea mbinguni, na Bwana akaleta ngurumo na mvua ya mawe, na moto ukashuka juu ya nchi. Bwana akanyesha mvua ya mawe juu ya nchi yote ya Misri. Ona matokeo. Basi palikuwa na mvua ya mawe na moto uliochanganyikana na ile mvua ya mawe nzito sana, ambayo mfano wake haukuwepo katika nchi yote ya Misri tangu ilipoanza kuwa taifa. Matokeo, mstari unaofuata. Na ile mvua ya mawe ikapiga kila kilichokuweko mashambani, binadamu na mnyama, katika nchi yote ya Misri. Hiyo mvua ya mawe ikapiga kila mmea wa mashambani na kuvunja kila mti wa mashambani. You see, Mungu amepanda juu, ameenda juu. Farao akatuma watu na kuwaita Musa na Haruni na kuwaambia, mimi nimekosa wakati huu. Amesalimu amri ya kwamba mzee, umenimaliza. Umetikiza madhabahu yangu ya maji, ukatikiza madhabahu yangu ya ardhi. Leo hii umenigundua mpaka juu, umenimaliza. Mimi nimekosa wakati huu. Bwana mwenye haki, na mimi na watu wangu tu waovu. Una uwezo wa kutikiza ufalme wa giza. Tulifundishwa kuomba, lakini tulioambiwa tu uliza. Tukafundishwa vita vya kiroho, akasema kemea. Lakini unafanya wapi? Hii unachoomba huu mpenyo wako, inawezekana umekamatika katika anga, inawezekana umekamatika katika ardhi, au umekamatika katika maji. So katika mfungo wako pengine wa siku 3, naombea ndoa, Siku ya kwanza nitaitafuta ndoa yangu katika maji na mnasua mwenzangu. Siku ya pili nitaiweka kwenye nchi. Siku ya tatu nitapanda juu. Na siku ya mwisho nitadai. Unaona, ukitoka pale una uhakika mamlaka yako yamekamilika. Ukitoka pale una amani kabisa. So inawezekana useme, pastor, mimi naomba sana, lakini sikiliza, kuna mahali ambapo bado umepungukiwa, na usiku wa leo ni lazima utoke na baraka yako katika jina la Yesu. So unaweza ona, pastor, hii tunaomba sana lakini hatuoni. Look, kuna ngome tatu. Huyu ni Bwana wa vita ambaye anatufanyia hivi vituko. Bwana wa vita. Na akitaka kuwatoa wana wa Israeli hakumalizia pale. Alianzia kwenye maji, sasa nashuka kwenye maji. Angalia uone kaka. Ameanzia kwenye maji, akanyamaza. Akajua kwamba kwa sababu gani? Roho za maji zina utundu mno. Zina usumbufu ambao sio wa kawaida. Haziachii kwa haraka. Zina usumbufu mno. That's why nitakuonyesha hapa. Mungu alianza na maji, akabidi amalize na maji. Kumkamilisha Farao kabisa, akanyamaza, akaweka fimbo ya mwisho. Ilibidi tena aje atandike bahari ya Shamu. Daudi anaitoa vizuri mno. Wewe kwako unadhani alitengeneza bahari ya Shamu wapite? No. Daudi anasema ilibidi arudi aje achinje zile roho zilizokuwa zimebaki pale. Ndio wana wa Israeli wanapita wakiimba, wa Misri wanapita wakilia. Angalia Zaburi 74. Zaburi ya 74. Nataka nikuonyeshe kitu ambacho kitakusaidia hapa. Zaburi ya 74 mstari wa 12 hadi 13. Changamka kidogo. Angalia Zaburi 14. Lakini Mungu ni mfalme wangu tokea zamani, afanyaye mambo ya wokovu katikati ya nchi. Wewe umeipasua bahari kwa nguvu zako, umevivunja vichwa vya nyangumi. Hizi ni roho. Umevunja vita vya vichwa vya nyangumi juu ya maji. Unaona jinsi anavyofanya hapa? Ilibidi arudi tena kwa maji. Akasema ni hivi, najua ujanja wenu. I want total deliverance. Nataka wokovu uliokamilika. Nataka huyu hata kama nitampa huyo mme isiwe wa kufuatilia. Akarudi kwenye maji, akatandika vichwa vyao, akapasua bahari ikakauka kabisa, haina sauti. Kaambia wana wa Israeli, endeni. That's why anasema Farao mliyemuona hamtamuona tena. Sasa hilo ni tamko ambalo wewe una uwezo wa kusema Farao mliyemuona hamtamuona tena. Lakini sikiliza, wamemuoa kwenye maji, wamemuoa kwenye ardhi, wamemuoa angani. That's why Mungu anasema huyu hamtawahi muona tena, nimemaliza utawala wake. Hapo ndio Mungu anaweza sema ya kwamba huyu nimekamilisha kila kitu. Na ndio sababu unaona Yesu akisema mwana wa Mungu akikuweka huru, uhuru kabisa, vita vyake anavipeleka katika maeneo hayo matatu. Na tusonge mbele kidogo, nataka kuongea kuhusu roho za maji hapa. Kuna kitu kuhusu maji. Mpaka ushinde roho za maji, ndugu yangu, inawezekana uhangaike zaidi. Mpaka uzitiishe roho za maji, usumbufu wako unaweza usifike kikomo. Roho za maji ni hatari. Nataka nikupe mifano kadhaa. Nisikilize tafadhali. Nikupe mifano kadhaa ambayo itakusaidia. Ukimwangalia, nimekuonyesha Musa. Lakini ukimwangalia hata Yoshua, ahadi zote za Yoshua alizopewa zilianza baada ya Yordan. Haziwezi kuanzia kabla ya Yordan. Mungu anamwambia Yoshua, Yoshua, ninakupa nchi ya ahadi. Nataka uende ukaweze kuwaongoza hao watu na ukaweze kuwaingiza. Lakini masharti ni haya, baada ya kupita Yordan. Maanake baada ya kutiisha hizi roho zilizo ndani ya Yordan. So Yoshua ili hatima yake isonge kiwango kingine ni lazima apambane na Yordan. Utaiona hapa, alibidi achukue sanduku la Mungu apite ndani, na Biblia inasema Yordan inainua kichwa chake, inaleta mafuriko wakati wa mavuno. Ni maji ambayo yalikuwa yanawasumbua. Yoshua hawezi akapata urithi, hawezi akapita.
Kabla Yoshua sura ya kwanza mstari wa 2. Twende taratibu kidogo, nitakufunza kitu hapa. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 2. Kuna mahali ambapo unahitaji uvuke ili hatima yako ifunguke. Kuna vita ambavyo Mungu anatarajia kutoka kwako. Lazima utiishe roho za maji. Lazima uzishinde, lazima uzidhibiti, ndio uanze kuona mambo fulani yamefunguka kwako. Unaona hii? Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordan, wewe na watu hawa wote, mkaende hata inji ni wapayo wana wa Israeli. Kuna inji umepewa, lakini anasema hapa katikati Yordan. Pambana na hizi roho zilizo ndani ya Yordan. Ukishazipiga utavuka na uingie kwa inji niliyokupa. Unaweza ona kizuizi kinachozuia hatima yako. Unaweza ona kitu ambacho kipo katikati yako na ahadi ya Mungu. Unaweza ona kilicho katikati yako na kile ambacho Mungu anataka uwe nacho, roho za maji. Na ni the same pastor na Elisha. Ameokota kitambaa, leso ya Elia, lakini ili atembee kwa upako marudufu, double anointing, lazima avuke Yordan. Akishavuka Yordan, upako wa Elia, hawa jamaa walisema na roho ya Elia iko juu yake. So kuna kitu kuhusu roho za maji, mpendwa, ambazo ni lazima uzidhibiti. Lazima ujue jinsi ya kuomba dhidi yake. Kanisa, usipojua kuomba dhidi ya roho za maji, kuna vitu ambavyo hautapata. Kuna mipaka ambayo hautavuka. Kuna viwango ambavyo hautakwenda. Na tusonge mbele kidogo. Tusonge mbele kidogo. Ni nini madhara ya roho za maji? Number 1, tulisema roho za maji zinakufanya uwe mtumwa. They enslave you. Zinarefusha sana changamoto zako. Zinarefusha sana mapito yako. Zitarefusha sana hali yako. Kitu kidogo ulichoingia ndani kinaweza kikadumu muda mrefu sana. Zinahifadhi sana mateso yako. Ni roho ambazo zinataka zikufanye mtumwa. Unatumikia kitu fulani, unatumikia hali fulani muda mrefu sana. Ukitaka kutoka kwenye utumwa ulionao, lazima usimame dhidi ya roho za maji. Na ndio sababu unaona roho za maji mara mingi aliye mkuu wao ni Farao. Farao ni roho ya maji. Na ili wana wa Israeli watoke kwa mikono yake, ilibidi Mungu aende abomoe madhabahu yake. Madhabahu ya Farao yalikuwa majini. Na ndio sababu Mungu anamwambia Musa katika kitabu cha Kutoka sura ya 8 na mstari wa 20, amka asubuhi na mapema, nenda mtoni. Farao anaenda mtoni asubuhi alfajiri. Kutoka 8:20. Bwana akamwambia Musa, inuka asubuhi na mapema, usimame mbele ya Farao, angalia atoka aenda majini. Kamwambie Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa. Kwa nini alikuwa anaenda majini asubuhi? Ilikuwa ni madhabahu yake. Usipojifunza kusimama kinyume na madhabahu ya maji, kuna matatizo hautawahi toka ndani. And that's why unaona kuna mtu ambaye ana shida imekukalia muda mrefu, umaskini wa muda mrefu, kukosa kazi muda mrefu, kukosa kuolewa muda mrefu, changamoto ya ndoa ya muda mrefu, zinarefusha sana changamoto yako kwa sababu zinasababisha utumwa. Namba 2, napita haraka kidogo nifike kwa kinachofuata. Roho za maji zinasababisha utasa. Zinasababisha utasa, ukiwa, utupu, emptiness. Una biashara nzuri sana lakini haikulipi. Una ndoa nzuri sana lakini hufurahii. Una hela nzuri lakini haikusaidii. Una nafasi nzuri sana lakini hausongi. Roho za maji zinasababisha utasa. Zina uwezo wa kuleta utasa. Utasa sio kukosa watoto. Utasa ni kukosa matokeo. Una huduma nzuri lakini haikusaidii. Unalia, watoto wako wanalia, lakini unayo huduma nzuri. Haikusaidii hata we mwenyewe. Haikufaidishi. Haufaidiki kabisa. Biblia inasema katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 na mstari wa 19 hadi 21, zinasababisha utasa. Biashara hii umeifanyia kila kitu, umeiwekea kila kitu, lakini haizai. Omba dhidi ya roho za utasa.
Zina uwezo wa kukamata mji. Pastor, roho za utasa zina uwezo wa kukamata mji, na mji hauzalishi, mji hausongi. So katika eneo hili ambalo umeenda kuweka kanisa, katika eneo hili ambalo umeenda kuweka biashara, linasue na roho za maji, zinasababisha utasa. Unaona katika Wafalme, watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri. Anasema the city is pleasant, ni mahali pazuri sana. Muonekano wake, nafasi yake na hali yake ni nzuri, hali ya hewa ni nzuri kama Bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Hilo neno mapooza ni kwamba kwa Kiingereza anasema the land is barren. Kwa sababu gani? Ilikuwa imezingirwa na maji. Ona hapa, akasema nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Alienda kufanya nini? Walimwambia hali ya mji ni mbaya. Wewe ungelidhani Elisha ataenda kubadilisha uongozi wa mji, aweke gavana mwingine, aweke DC mwingine, aweke mkuu wa mkoa mwingine. Hapana, alijua hiki ni kitu cha kiroho. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani. Biblia inasema akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hiyo ndio ilikuwa njia ya kuponya mji wao. Utasa ulikuwa unasababishwa na roho za maji, marine spirits zilinasa hiyo eneo. So Elia alienda straight kwenye maji. So chenye Mungu anakuhitaji ni kwamba peleka huduma yako au uombezi wako, jenga madhabahu dhidi ya roho za maji ili watu wa mji wapone kwa ajili yako. So roho za maji zinasababisha utasa. Namba tatu, roho za maji zinasababisha changamoto za ghafla. Changamoto nyingi na za ghafla ambazo ni za kukuondoa. Vitu fulani vinaweza anza na vitakutoa kwa ndoa. Vitu fulani vinaanza na vitakutoa kwenye biashara. Vitu fulani vinaanza vitakutoa kwa mstari. Anaachilia changamoto nyingi sana kwa wakati mmoja ili akumeze. Unaweza ukaiona roho ya maji vizuri sana kwa Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 15 hadi 16. Angalia uone kazi ya roho ya maji vile inavyofanya kazi. Na ndio sababu katika Biblia unaona kitu wanaita dhoruba, wanaita mawimbi. Yesu anaposimama hasemi ya kwamba mtumbwi uendeshwe wa ukwepe. Biblia inasema anaikemea. Kwa nini Yesu akemee bahari? Kwa nini Yesu akemee maji? Alijua kwamba haya sio maji. Hii ni dhoruba, hizi ni roho zimeinuka na zinataka kumeza hiki kitu, akakemea. So kuna vitu unapitia vingi sana hautavitatua kwa vikao. Inuka na maombi, lakini elekeza maombi yako. Roho za maji zinasababisha, niseme zinasababisha dhoruba ya maisha, zinasababisha mawimbi makali sana ya maisha. Nitakuonyesha mbele ya safari tunakokwenda. Unaona anachosema hapa, nyoka akatoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Alimwaga maji kwa ghafla, imfagie imuondoe. Na ni nini hiki kinachotoa maji? Ni nyoka. Nyoka gani? Hii ni roho, ni roho ya maji, marine spirit inamwaga mafuriko kwa ghafla. Kazini kule tatizo limetokea katika kile eneo kwa mtu mmoja. Nifanyeje pastor? Husisha vita vya kiroho, nitakuonyesha cha kufanya huku mbele. And then number 4, roho za maji zinasababisha sana mashambulizi katika ndoto. Ndoto chafu ambazo huwezi ukaeleza, ndoto mbaya sana ambazo huwezi ukazieleza. Nitakuonyesha huku tunapokwenda. Roho za maji zinakusababishia ndoto za ajabu sana. Kuna baadhi ya ndoto ambazo utazikuwa nazo na zitakuonyesha kwamba hapa unapigwa na roho ya maji. Nitakupa mifano yake. Mfano mkubwa sana ya roho za maji, ukitaka kujua ndoto za aina hiyo, ni ndoto za mapenzi katika ndoto.
Unalala unafanya mapenzi, kuna mtu kabisa ambaye anakukujia, sio mara moja, sio mara mbili, lakini mara kwa mara. Hii inakuonyesha umevamiwa na roho ya maji. Mara mingi anakupatia huyu mtu na huyu mtu atakung'ang'ania. Na nikwambie kitu kimoja, ni kazi ngumu sana kuondoa hicho kitu kama haujui kinatokea wapi. Sababu ambayo imekufanya umekuwa ukiomba hiki kitu kikuache ni kwa sababu hujui kinatoka wapi. Kinafadhiliwa na roho ya maji. Na nisikilize kaka, hiki kinaharibu sana ndoa. Mahusiano yako na mkeo yana uwezo wa kukatika ghafla once umeanza kukumbatia hiki kitu. Once umeanza kukumbatia hiki kitu cha roho, huyu mwanamme wa kiroho, mwanamke wa kiroho, utaanza kuona madhara yake ni kwamba hamjakosana, lakini mkeo hakutaki. Wanaume ambao wako hapa, utaniruhusu niseme hili. Unashangaa tu mke wako hana haja na wewe. Hana haja kabisa na wewe. Yaani hata mvuto kwako wewe hana. Sasa unashangaa, mama, kwani wewe hauna hisia? Ukiangalia vizuri sana ni shambulizi la roho za maji. Unashangaa mme wako hana uhitaji wako. Mnaweza kaa wiki 3 hakuna anayeguza mwingine. Shida ni nini? Roho za maji. Na ukikuja kumchunguza mkeo, ukija kuchunguza mmeo, jaribu kucheki ndoto zake. Utapata kuna mtu ambaye anamuingia, na tangu alimuingia amehamisha moyo wake. You see, katika ndoa, swala la unyumba hilo ni swala ambalo mmepewa na Mungu. Na halitakikani, halina ratiba Jumatatu, Ijumaa na Jumamosi. Halina hiyo ratiba. Linawezekana kila siku kulingana na upeo uliopewa. Inawezekana tu. Lakini njia moja ya kujua kwamba ndoa yangu ina afya ni unyumba wenu. Sasa inakuwaje mwenzako hana haja nawe? Inakuwaje mwenzako hana hisia na wewe kabisa? Nani anamhudumia? Kitu cha ajabu ni kwamba hamjui. Haleluya. Hamjui kabisa. Hebu jaribu kufikiria kitu kama hicho. That's why katika ndoa, ndugu yangu, lazima ujifunze kumwombea mke wako. Yaani usingoje mpaka aumwe. Lazima chukua, yani ichukue kama jukumu lako la kumwombea mke wako. Na mke, chukua kama jukumu lako la kumwombea mume wako. Yaani hili ni jukumu ambalo hauwezi ukalipuuza. Hata mkikosana, ni lazima uchukue jukumu la kumwombea mwenzako. Na mojawapo ya ombi lako kwa mmeo ni ulinzi. Mojawapo la ombi kwa mkeo ni ulinzi. Ni ulinzi wa nini? Roho za maji ni roho ambazo zinakutafuta katika ndoto. Mojawapo ya ndoto, utaona unaota ndoto ya kwamba unafanya mapenzi katika ndoto. Aina nyingine ya ndoto unajipata unaogelea. Naota sana ndoto za kuogelea. Sasa unaogelea usiku kwa njia ipi? Vitu vingi sana vinakuhusu maji. Kama ni mama, naota sana unanyonyesha. Unanyonyeshea nani sasa? Na una mtoto kabisa. Hizi ni ndoto za kukuonyesha kwamba lo, kuna roho za maji ambazo ziko kwako, ambazo hizi roho zinakuvamia. Kama ni kijana ambaye hajaoa, unajikuta sana, inaitwa bunyeto, Masturbation. Ni kitu ambacho unacho. So mara nyingine kijana anadhani ya kwamba oh, hiki kitu ni sawa kwa sababu inaniepusha na uzinzi. No, unachochewa na nguvu za giza, na haswa ni roho za maji. Sasa ajabu ni kwamba itakapofika wakati unataka kuoa, utapata hauna hamu ya ndoa, hauna hamu ya mke, hauna hamu ya mme. Kwa nini? Nini kilichofanyika? Ulishauza hatima yako ya ndoa kwa madhabahu ya maji. So ni vitu ambavyo vinawapiga watoto wenu pasipo nyinyi kujua. Roho za maji zinakuvamia na ndoto chafu sana. Nitasonga mbele kwa ajili ya muda kwa sababu nimelipitia hili. Namba 5, nimesema roho za maji zinasababisha msukumo mkali sana wa ngono. Zinaleta msisimko ambao sio wa kawaida wa ngono. Nilisema kitu hapa jana, nataka nirudie ili katika maombi haya ukishughulikie. Ukitaka kujua hapa mahala kuna roho ya maji, angalia msukumo wa ngono. Kama ni mwanaume, utakuwa na msukumo wa hiki kitu kiasi kwamba haujali unalala na nani.
Utajijua baadaye. So unapata kijana mzuri sana, lakini anatembea na wasichana ovyo kweli. Na unashangaa kwa njia ipi? Ni roho za maji zinakupa msukumo mbaya sana wa uzinzi. Mara mingi ukishafanya hiki kitendo, ukianza kuwaza unalia, kwa sababu hujielewi ni nini. Ni roho ambazo zinakupa msukumo. Ndio sababu katika ndoa zetu unafikiri matatizo yanatokana wapi? Yaani nguzo ya ndoa ni urafiki. Unaweza kumwona rafiki ndani ya mkeo, unaweza ona rafiki ndani ya mumeo. Kama unaweza pata hicho, hivi vingine havina nafasi. 10%, 10% ya ndoa ni tendo la ndoa. 90% ni urafiki. Mtu ambaye unaweza shiriki naye, mtu ambaye mnaweza ongea, mtu ambaye unaweza mueleza matatizo, akujue, umjue, mtu anayekujali, ndio ndoa. Lakini roho za maji zinageuza. 90% ni ngono, 10% ni urafiki. So mtu anakupiga mangumi lakini anasema nipige lakini unipe haki yangu. Haki ya ipi sasa? Bwana Yesu asifiwe. Iangalia hapa katika Biblia, nisije nikaonekana kama nimekuja usanii hapa. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 20. Angalia huyu mwanamke anaitwa Yezebel. Ni roho ya maji. Yezebel ndio mwenyewe roho ya maji. Angalia shughuli zake. Anasema lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli. Yezebeli utakaposoma Biblia unapata makazi yake ni majini. Yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Ni roho ambayo inakupa msukumo sana. Anasema anawashawishi wazini. Ikiingia kanisani, look, utashangaa misingi yako ya ndoa umeibomoa. Hii roho ina ushawishi mbaya sana. Ina ushawishi mbaya mno. Kijana ukiwa nayo itakuwekea maneno kwenye kinywa chako cha kupata mabinti, maneno matamu, hata wewe mwenyewe unashangaa, badala uwape hela wanakupa wewe. Hii ndio hii roho ya maji. Badala uwape wale wadada pesa, wao ndio wanakupa. Kwa sababu gani? Ina ushawishi. Na ushawishi mbaya mno. Kijana au kaka au baba uliyeanguka kwa mikono ya roho ya maji, ukatoka kwenye ndoa yako na ukaingia kwa mtu ambaye anatawaliwa na roho ya maji, kuja kumwacha urudi kwa mke wako, unahitaji ukombozi. Kwa sababu ni roho ambayo wanaita kwa Kiingereza seduction. Kumbuka Jehu akienda kwa Jezebel. Unaona kilichotokea? Biblia inasema Jezebel alipoangalia kwa dirisha akaona Jehu anakuja. Jehu ni mtumishi, ana mafuta. Jamaa ana neema juu yake na ametumwa kwa ajili ya nyumba ya Jezebel. Biblia inasema Jezebel alipomuona, hiyo ni roho ya maji, ghafla akakimbia ndani ya nyumba, akatengeneza nywele, akapiga wanja, akakaa kwa dirisha, akaanza kutabasamu. Nitakuonyesha Biblia, unaona kama nasoma Biblia Iraka hapa. Yaani alikuwa tayari kumtega, atege Yehu. Yehu alikuwa asingetimiza kusudi lake. Na hivyo ndio wababa wengi mjini hapa kwa roho za maji hawezi akatimiza kusudi lake tena. Hawezi akatimiza kila ambacho Mungu aliweka ndani yake. Same kwa wadada wengi. Kwanza umeingiwa na roho ya maji, ujue ya kwamba hatima yako ya ndoa umeiuza mpaka ukombozi. Nitakuonyesha hapa andiko. Utaiona katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 9 na mstari wa 30. Unaona roho ya maji ni roho ambayo ina ushawishi mkubwa sana, msukumo wa ajabu. Unaweza jipata umeuza kiwanja, umechukua hela zote za retire, umeuza kila kitu kwa sababu ya kufadhili mama fulani. Sio kwamba ni mzuri vile, lakini kuna jinsi anakukamata, kuna jinsi anakuvuta. Ukishamaliza kila kitu atakutupa nje kama kokoro. Hapo ndio utajua kwamba nilikuporonga. Au kurusha. Unajua vile wanavyorusha kokoro. Kokoro wao warushi eti wanaipeleka vizuri, wanapeleka huko. Yaani penye utaanguka anguka, shauri yako ni juu yako. So ukishamaliza na roho ya maji unarushwa kama kokoro.
Haitakuwa fungu lako hapa katika jina la Yesu. Na kufundisha ndio usije ukasema sikufunzwa. Ona hii. Hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebel akapata habari. Unaona huyu mama akatia wanja machoni. Unaona mapambo hayo? Anajipamba kwa ajili ya Yehu mtumishi wa Bwana. Amwangalie tu Yehu apoteze ujumbe. Haleluya. Usichangae mchungaji ukipoteza ujumbe wa utakatifu, sema uliandaa utakatifu. Dada mmoja akakuchapa macho ukasema leo tunafunza mafanikio. Leo tumeenda topic imebadilika, mafanikio. Umeangaliwa na Yezebel. Ishinde kwa jina la Yesu. Usishangae ulitoka ya kwamba unataka kwenda kulipia watoto ada na ukajikuta una chumba umechukua umelipia mwezi mmoja pasipo kujua. Ndio hii anasema akatia wanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, amepiga wigi ndefu kweli nzuri. Akachungulia dirishani, anataka Jehu amuone. Ukiendelea kusoma Jehu alimuona akasema ni hivi, umelaaniwa wewe, huwezi kunikamata, na kufunga kwa jina la Yesu. Kamdondosha chini, kwa sababu Jehu alijua kwamba hii ni roho. Hii ni roho. Msichana yeyote ambaye amekufanya umekosa usingizi, mipango yako imevurugika, ana kitu nyuma. Haiwezi kuwa mapenzi ya kawaida. Haswa anakukosesha usingizi na umeoa, umetegwa. Usije ukasema ya kwamba sikukwambia, nimekwambia. Uione hata kwa Biblia, nitakupa andiko lingine. Mithali sura ya 6 mstari wa 25 hadi 26. So unahitaji unaasuliwe vizuri tu. Sasa nikuulize swali, mtu kama huyo ambaye amepiga waja kwa ajili yako na amepiga hiyo nywele hiyo na ni roho, ukienda naye hapo kuna huduma kweli pastor? Unaweza kupiga toba, Mungu atanusuru roho yako, lakini huduma imeenda. Huduma imeenda. Hapo kuna biashara tena, utasamehewa. Toba umepiga, umesamehewa, utarudishwa ukiwa hai, lakini biashara imepotea. Angalia vile ndugu zetu walipotea mjini na roho za maji, na ziwa ndio hili hapa. So hii usiseme ya kwamba huu ni mlango nimeupata, mlango wazi. Hakuna mlango wazi hapa. Hili ni kaburi, ndio hili hapa. Usiutamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali akunase kwa kope za macho yake. Halo, sijui kama bado mpo. Anasema maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na kahaba humwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya dhamani. So anaunganisha na yule Jezebel. Hatafuti hela zako, hatafuti mali zako, anatafuta nafsi, ili ukatae watoto wako, ili ukatae hatima yako, ili ukatae maono yako. Anawinda nafsi. Roho ya maji haiwindi eti inaiwinda hela nini. Kama ni hela watakupa, utajiri mwingi upo majini. Yeye anatafuta nafsi yako. Just looking for your soul. Ni roho ambayo itakupa ushawishi mkubwa. Look, ukikutana na hao watu ambao ana roho ya maji, vituko ambavyo atakufanyia, vitu ambavyo atakufanyia, kama hauna msingi hautawahi rudi nyumbani. Kwa sababu kukulisha sio shida. Akulishe chakula. Pastor ukati. Yaani wameweka hapa chakula, anasema baba katu. Yeye anakuwekea tu kwa mdomo. Kukupepeta ili usiwe na joto, hamna shida kidogo, hata kidogo. Yeye anakupepeta. Unadhani unapepetwa, unazikwa. Unakwenda ndugu yangu. Hizo ni roho za maji zinacheza na wewe. Zimechangamkia dhahabu iliyo ndani yako, nafsi. Yaani hauhangaiki na kuvua nguo, watakutolea wakuwekee. Asema muweka hapa, acha apumzike, leo ataona. Futi 6 unakwenda. That's why Biblia inasema tulia na mke wa ujana wako. Tulia naye. And that's why mama wanakuambia tulia na mume wa ujana wako. Hao wote ambao unasema oh, huyu ananipaka wanja, huyu anafanya nini? Akishavamiwa na roho za maji, anatafuta nafsi yako. Atakuchanganya kwa njia ambayo sio ya kawaida. Ukitoka pale hata kujijua huwezi ukajijua. Shawaiona, niliona dada mmoja kakamatwa na hii roho ya maji. Sitaki kutaja jina lake. Mtangazaji wa habari, mtangazaji, news anchor, Taifa lote linamchangamkia. Akisoma taarifa wote tunamjua mpaka watoto wadogo. Yani hii roho ilikamata huyo dada. Leo hii ninayoongea na wewe yuko gerezani. Ninavyoongea na wewe yuko gerezani Ulaya kwa kuua mtoto wake mwenyewe. Mama kaua mtoto wake mwenyewe. Amechukua mtoto, amepeleka, wanapiga ya kwamba wanatoa mapepo. Kaua. Kachanganyikiwa completely. Wazazi wake walifuata akasema wewe sio baba yangu, wewe sio mama yangu. Shangazi wamefuata, wewe sio nini, wewe sio, akakataa. Kachanganyikiwa. Taifa lilijaribu hata kumnasua akakataa, na taifa lake wakaenda Ulaya. Kachanganyikiwa completely. Why? Roho za maji zinawinda nafsi yako na zinatumia ngono kukuvuta. Zinatumia madhabahu ya ngono kumvuta mmeo. Hautaanguka pale katika jina la Yesu. Namba 6. Roho za maji zina uwezo wa kutumiwa kulaani. Kuna laana ambayo inaweza kuwa juu ya biashara yako kutoka kwa roho za maji. Madhabahu ya ushirikina yanatibua roho za maji kukulaani. Inaweza kulaani ndoa yako, inaweza kulaani taaluma yako, inaweza kulaani huduma yako. Na nakwambia kuhangaika ni kukubwa. Kama hautajua ili uombe ujinasue. Nisikilize, usipojua hii laana imekaa kwa madhabahu yapi, ujinasue, zinalaani. They invoke curses from the waters. Na ndio sababu unahitaji unapokuwa unaomba, sikiliza mtu wa Mungu, usio unaombea tu mahitaji yako, jifunze kuombea na vitu vyako. Ombea ndoa yako. Baba, naombea ndoa yangu, nafuta laana zote dhidi ya ndoa yangu zilizoachiliwa na roho za maji, roho za anga na roho za ardhi. Naombea uchumi wangu, naombea taaluma yangu, naombea huduma yangu. You see, jifundishe kuomba maombi ya jumla. Tumefunzwa kuomba mahitaji. Ombea hatima yako. Roho za maji zina uwezo wa kuachilia laana juu ya hatima yako. Haupatikani, hausongi. Takuonyesha kitabu cha Ayubu. Ayubu sura ya 3 na mstari wa 8. Angalia ile andiko kwa umakini. Lina kitu kimejificha. Na waulaani hao waulaanio mchana. Yaani kuna watu ambao wanafanya hichi kitendo. Wanalaani kwa njia gani? Hao walio tayari kumwamsha huyo Leviathani. Unajua maana ya kuamsha? Wanazichochea. Yaani anataka kukulaani, anaenda ziwani, anaita jina lako, and then anatibua hizo roho, and then laana inakaa kwenye hayo madhabahu. So amelaani hatima yako, amelaani biashara yako. So unaona mambo hayaendi kabisa. Unajaribu kila kitu, vitu havikwendi. Na kwenye maji, yani tu kama vile vitu vinaelea kwenye maji, yani ni kama unaelea tu. Umekosa msingi, umekosa msimamo, umekosa mwelekeo. Kuna nini? Ndio hii anasema hawa wanaolaani wanamwamsha yule Leviathani. Kwa Kiingereza they invoke it, they appease. Yani wanaziita hizo roho and then wanaachilia laana kupitia kwenye vinywa vyao. Unaweza ukatafuta suluhu sana. Na ndio sababu Mungu anaposema uwe na mamlaka kwenye maji, ni lazima unasue hatima yako kule. Ni lazima unasue ndoa yako kule. So unashangaa nini shida? Tumekalishwa sana, tumeombewa sana, nimebarikiwa, nimepewa msaada sana wa kusimama, nimekopa sana, kwa nini siendi? Angalia hapa, kwa nini uchumi wangu hauondoki? Hizi roho zinaamshwa ili ziachilie laana. Laana ya aina hiyo usiku wa leo inaenda kufutwa kwa damu ya Yesu. Kama unaamini sema amen. Namba 7 ya muhimu zaidi. Namba 7, roho za maji zinasababisha vurugu. Zinasababisha vurugu. Zinaweza vuruga maisha yako. Vurugu sio kwamba unapigwa, violence. Zinasababisha vurugu, yani unavurugika tu. Kuvurugika ni kwamba hauna utulivu. So zinaleta vurugu katika ndoa, zitaleta vurugu katika biashara, zitaleta vurugu katika maisha yako. Hauna utulivu brother.
Once hizi roho zinatenda kazi, hautawahi kuwa na utulivu. Kila mahala pameteleza, kila mahala pana mashambulizi. Inawezekana hiki ndio kinachokusumbua. Unajua opposite ya kukua na vurugu, kukua na vurugu inamaanisha huna amani, hauna raha kabisa maisha. Hizi roho zinasababisha vurugu. Ndoa yako inavurugika, biashara yako imevurugika, afya yako imevurugika, watoto wako wamevurugika, huduma yako imevurugika. You see, umezingirwa na vurugu. Kwa nini? Unahitaji uwe na jicho la kiroho la kukemea. Na kemeo liende wapi? Majini. Lazima kuwe na jicho la kukemea. Kwa nini usijifunze kufanya hili? Nataka nikupe mfano mzuri. Nataka nikupe mfano mzuri sana hapa. Angalia Mathayo sura ya 8 mstari wa 23 hadi 26. Angalia hizi roho hapa. Nitakupa maandiko matatu hapa. Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Huyu ni Yesu. Huyu ni Yesu, endelea. Amepanda chomboni, wanafunzi wanamfuata. Kukawa na msukosuko mkuu baharini. Nataka uangalie hili andiko vizuri. Kama unaendesha chombo alafu kuna msukosuko, huyo nahodha angelisema pindua chombo. Unaona? Lakini Yesu asemi pindua chombo hapa. Biblia inasema hata chombo kikafunikizwa na mawimbi. Unaona, chombo kimefunikizwa, vurugu imeingia ghafla. Naye alikuwa amelala usingizi. Yaani hiki ndio kitu ambacho hazitaki. Eti umelala humu ndani. Humu ndani tunajua ni vurugu. That's why ukienda ziwani sasa huwezi pata imetulia. Ni kelele. Na hakuna mtu anayeifukuza. Imezoea hivyo. Sasa wewe umeenda kule eti unalala. Unalalaje? Biblia inasema wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Ona alichofanya. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea. Sasa unakemeaje vurugu za maji? Yesu hakuona yale mawimbi unayoona. Yesu aliona roho, miroho yenye ilikuwa pale ndani. Kajua, oh, mmeamka hapa, nitawaonyesha nina mamlaka ya maji. Kwa jina langu tulia. Biblia inasema akakemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Yaani zilistuliwa kwamba kuna mtu anatutambua hapa. Na in fact ukiendelea kusoma pale chini, Biblia inasema jamaa akasema, huyu ni mtu wa aina gani huyu? Yaani hata hizo roho zilisema hivi, kuna jamaa anatujua hapa. Leo hii watakujua katika jina la Yesu. Unaona kuna vurugu. Lao, nisikilize. Wewe unadhani akishazikemea, that's why nilikwambia hizi roho zina usumbufu sana hizi. Unadhani ya kwamba zimemalizana naye, zikamfuata. Alipofika ng'ambo ya pili, endelea na mimi, Mathayo sura ya 8 mstari wa 28. Angalia vurugu. Mathayo sura ya 8 mstari wa 28. Naye alipofika ng'ambo, wewe unadhani ya kwamba zimeachana naye, zimemwandama. That's why umeandamwa sana na vurugu kaka. Haujawahi tulia katika kazini. Haujawahi tulia katika biashara. Ulidhani ya kwamba nikiacha kazi nifungue biashara yangu mwenyewe nitatulia. Hata huko unavurugika paka kwenye biashara yako. Do you know unaweza kuwa na biashara yako na mfanyakazi mmoja akunyima amani pale. Biashara ni ya kwako. Na huyu mfanyakazi wewe uliyemwajiri anakuvuruga paka hauna amani. Una uwezo wa kumfuta lakini huwezi thubutu kwa sababu anafadhiliwa. So unashangaa hii inakuwaje? Unaweza ukawa mchungaji, wewe ndio ulianzisha kanisa. Maono ni ya kwako. Hao watu wanafuata injili ulionayo, lakini kikosi fulani cha watu kimekunyima amani. Na unashangaa kwa nini huwezi kuwadhibiti. Wanafadhiliwa vurugu kwenye huduma yako. So unachohitaji hapa ni lazima ujue ya kwamba okay, nyuma yenu najua kinachowafuata. Kemea roho za maji, kata mikono yao, kemea kabisa uwepo wao. And then unaona ghafla wameshuka chini. Biblia inasema naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye. Hawa jamaa si walikuwa kando kando ya maji? So hizi roho zimewavaa, wanatoka makaburini, wakali mno. Unaona vile Biblia inawaeleza, Wakali mno pastor. Sisi tumeshawaiona vichaa. Hawa hawakuwa vichaa wa kawaida hawa. Vichaa wapo, lakini Biblia inajaribu kukuonyesha usije ukakosea ukadhani ni vichaa wa makaratasi na nini. Hawa ni vichaa wana roho ambazo sio za kawaida. Wakali mno, hata mtu asiwezi kuipitia njia ile. Unaweza ona hizi roho zina vurugu mahali ambapo zimetawala hapakaliki. Ujambazi, ubakaji, kelele, usumbufu ambao sio wa kawaida zimetawala mahala pale. Zinahitaji tu mtu wa kuzikomboa. Biblia inaonyesha kuhusu Yesu. Naye Yesu alipofika pale akazidhibiti, akazibomoa. Unadhani zimemwacha? Hazikumwacha. Hapo hapo zikabadilisha njia. Nitakuonyesha. Angalia mbele kidogo, songa tu mbele kidogo. Mathayo 8:31 mstari wa 32. Anapambana nazo bado. Zimemfuata ndani ya maji, hazijamwachia. Amekuja ng'ambo, hazijamwachia. Zinasababisha vurugu tu. Sasa zimekuja hapa. Wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa, ni hapo hapo. Hapo hapo ameshapambana na yule kichaa. Wewe unadhani kichaa ambaye anasumbua watu, ukitoa pepo watakupatia hata sadaka? Hawakumpa. Baada ya kutoa pepo, ndugu zake wakaja wakasema, halo, toka kwenye nchi yetu, hatutaki kuona, toka hapa, toka. Kwani mlikuwa mmevuka haya mapepo? Ndio hiyo iko kwenye Biblia. Walikuja wakamwambia, ondoka hapa bwana, unatusumbua. Sasa angalia hapa, wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa tuache twende tukaingie katika ile kundi la nguruwe. Nataka uzione vurugu, nataka uone vurugu hapa. Akawaambia nendeni. Wakatoka wakaingia katika nguruwe, na kumbe kundi lote wakateremka kwa kasi. Kwa Biblia ya Kiingereza anasema violently. Nguruwe wamepoteza ustaarabu faster. Wanaondoka kwa kasi kengeni hata baharini, wakafa majini. Unaona vurugu zinazosababisha. So nguruwe wamekufa, wao wameendelea na kazi zao. Roho za maji zinasababisha vurugu sana brother. Inawezekana ndio sababu hauna utulivu. Inawezekana ndio sababu hauna mahusiano mazuri na watu. Inawezekana ndio sababu hauwezi ukakaa na watu. Vurugu lazima itokee. Jinasue, jigomboe kutoka kwa roho za maji. Acha tumalizie. Na leo hii Mungu anakupa amani katika jina la Yesu. Nataka nikuonyeshe dalili za roho za maji. Siwezi nimalize. Hizi nitataja tu. Siwezi nikazimaliza, nitataja. Nitakupa kama 5 hivi, alafu tuendelee mbele. Cha kwanza kabisa, ndoto za kutisha. Una mashambulizi ya ajabu sana katika ndoto. Hulali. Yaani unatamani isiwe usiku. Mungu anatamani uwe na usiku uliotulia. Lakini kuna watu hapa, usiku wako sio usiku, ni vurugu. Zinakupa sana ndoto katika usingizi, ndoto za kuogelea katika maji, ndoto ambazo yani unaona tu wanyama wa ajabu, unaona nyoka nyoka, mamba mamba. Unaona, yani unaona vitu vya ajabu sana katika ndoto. That's why unatakikana ujue jinsi ya kuomba. Zinakuvamia sana. Sio vizuri hizi vitu unazoona nyoka nyoka kwenye ndoto, zina chanzo. Hizi ni roho za maji. Wanyama hawa wa maji, wanyama wenye damu baridi. Hawa ni wanyama wa majini. Ni lazima ubomoe haya madhabahu yako live dhidi yako. Yakibomolewa, kombozi unao. Yaani fika mahala ambapo unatamani ulale, kwa sababu usiku wako una amani. Ndio litakuwa fungu lako kuanzia leo katika jina la Yesu. Nitakupa kitu cha pili hapa. Dalili ya pili, utakuwa na mwanamume au mwanamke msumbufu wa kiroho. Nitaeleza kwa nini ni msumbufu. Mwanamume a stubborn spirit husband or wife. Yaani una mwanamume fulani, kuna mtu anakuingia. Kwa nini ni msumbufu? Una haja naye, hautaki, lakini anakuingia tu. Unapata anakuingia sio mara moja, sio mara mbili, ni kama ni kitu cha kila siku, mpaka inakuogopesha kulala.
Inakuogopesha. Ukiamka asubuhi kama ni mwanaume umeloa, mwanamke hivyo hivyo, inakuchukiza kweli. Na mara mingi wanzu ukitaka kujua ni roho, ukiamka una hasira ambayo sio ya kawaida. Hasira ambayo sio ya kawaida. Na hasira ya kutaka that's why roho za maji mahala zipo, kuna hasira ambayo sio ya kupitiliza. Na mojawapo ya usumbufu ni kwamba zinakuoesha, unaolewa kwa mtu fulani. So kuna mtu, na kitu cha ajabu pastor, sio kwamba wanabadilishana. Anaweza akawa mmoja hata zaidi ya mwaka mmoja. Ni yule yule mpaka unafika mahala unajua harufu yake. Unajua kabisa harufu yake, akija unajua huyu jamaa amekuja. Lakini hauna jinsi ya kugombolewa, hauna jinsi ya kutoka. Na hali kama hii ina shida katika ndoa zetu. Kwa sababu gani? Hauwezi ukamshirikisha mmeo, haswa kama hana jicho la kiroho, mtaingia katika ugomvi. Hauwezi ukamshirikisha mmeo au mkeo. Mtoto hawezi akakushirikisha kwamba mama, ninaona hiki. But utaanza kuona dalili. Mtoto hataki kulala mwenyewe, hataki kabisa kulala kwenye nyumba mwenyewe. Utaona dalili, mkeo hapendi kulala. So kama ni usiku atajihangaisha sana, anajihangaisha sana. Lakini hata kwenye lisaa moja, hata akiamua kukesha na apate usingizi kwenye saa 11, bado imemkujia. Ni kitu ambacho kinamsumbua. Matatizo ya hiki kitu ni kwamba itakunyima ndoa. Matatizo ya hiki kitu ni kwamba itakunyima uzao. Hata kama utakuwa na ndoa ikikuruhusu uzao, utazaa kwa shida. Utajipata una complications nyingi sana, kwa sababu ni roho mchafu. Anakudefile, anakuchafua. Takupa dalili nyingine hapa. Hii itakusaidia. Roho za maji zinasababisha sana kuchelewa katika kuolewa au kushindwa katika ndoa. Zina attack ndoa kwa sababu ni Jezebel. Jezebel ni mwanamke. So itakusababisha katika kuchelewa kuolewa. Na ndio sababu nilikwambia hivi, katika maombi yako ya kumtafuta mme, tafuta katika hizi ngome tatu. Nenda na maombi yako kwenye hizi ngome tatu: anga, ardhi, maji. Ukifika kwenye maji, tulia. Hatima yako ya ndoa inaweza ikazikwa kule. So kumpata mtu wa kukuoa shida, kupata mtu wa kuoa shida, na ukipata ndoa hazitulii. Angalia uone ndugu yangu, angalia uone kanda yenu ya Mwanza hii. Unajua kupata talaka hapa ni kitu hauhitaji wiki mbili. Ndani ya wiki mbili talaka imeshapatikana very fast. Kitu ambacho kule nyumbani sio rahisi. Yaani sio rahisi kabisa talaka. Unaweza zungushwa hata miaka 3. Pata talaka ni kitu kigumu sana unless una connection za kwako. Yaani watajaribu wawezavyo, kanisa, jamii, kila mtu. Lakini hapa mbona mtu anaamka tu anasema halo, mimi sitaki. Na anasema hata mimi sitaki. Karatasi wanayo. Roho za maji zinavuruga sana ndoa. That's why ukiangalia katika eneo hili la kanda ya ziwa, neno tuachane ni kitu cha kawaida sana. Kitu ambacho ndio vita vyao. Mimi naona sitaendelea bwana. Kuendelea, mimi nitarudi nyumbani. Unarudi wapi? Nyumbani wapi? Hizi ni ndoa, ni roho za maji ambazo zinavuruga ndoa na zinachelewesha sana ndoa. Wanzu umejinasua nazo, hatima yake imefunguka. Nitakupa namba 5 hapa. And then tutasonga mbele. Roho za maji zinasababisha hali ya kushindwa ambayo sio ya kawaida. Hali ya kushindwa, yani umeshindwa katika kila kitu. Unabikiga sana, umepigika mno. Unakumbuka Yesu alipovuka tu akasema, e Zabulon, mliokaa kizani. Unakumbuka kitabu cha Mwanzo nilikupatia jana, sura ya kwanza na mstari wa 2, anasema nchi yote ilikuwa imefunikwa na maji na ikawa ukiwa na imejaa giza, empty, haina kitu. So roho za maji zinataka usiwe na kitu, zinataka uwe ukiwa. Hiyo nilisema kuhusu hii ni Mwanzo, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu ilibidi Tege nyara maji. Ilibidi Mungu adhibiti maji. Alipofanya hivyo, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Maisha yalianza baada ya Mungu kudhibiti roho za maji. Maisha yalikuwa yamegoma hapa kabisa. Kila kitu kimefunga, kila kitu kimekataa. Inawezekana ni wewe kaka, hakuna kazi, hakuna ndoa, hakuna mafanikio, hakuna kinachoendelea. Yaani upo upo tu kama taira fulani. Yaani upo upo tu. Maisha hayaendi kabisa, hakuna unachoshika kishikike. Ndio kazi ya hao watu. Biblia inasema Mungu alipoona hivyo akasema no, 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 lazima tufanye kitu hapa. Roho wa Bwana akatulia juu ya maji. Akasema mlio humu ndani laleni. Lala unono. Kuna kumzuia Mungu. Mungu akapata nafasi, iwe nuru, na ikawa nuru. Na ukiendelea kusoma akasema akaiona ni nzuri. Unaiona pia hali hii katika Mathayo 4:15. Nchi ya Zabulon na nchi ya Naftali, njia ya bahari. Unaona? Walikuwa upande wa bahari. Angalia maisha ya ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Ona maisha yao. Watu waliokaa katika giza. Matokeo ya hizi roho ndio hii. Kando ya bahari, watu waliokaa katika giza. Ilibidi Yesu aingie ndio waone mwanga. Wameona mwanga mkuu. Nao waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, kila kitu kimekufa. Walibidi sasa wazinduliwe na Kristo. Hizi roho zinasababisha hali ngumu sana. Nimalizie hili somo. Jinsi ya kupambana nazo. Nifanyeje pastor? Nipe dakika chache and then tutaingia katika maombi. Way out. Nifanyeje? How do I handle them? Niendeje pastor? Cha kwanza kabisa lazima uweke maisha yako wakfu kwa Mungu. Dedicate your life. Jitoe kwa Mungu. Nyinyi ambao mko katika eneo kama hili na hii maji mnayoona hapa, Bwana, jenga Ukristo uliyeaminika. Jitoe kwa Bwana. Give yourself. Haya maisha ya nusunusu haya hayawezi yakakupatia ushindi na hizi. Jitoe kwa Bwana. Jikabidhi kwa Bwana. Yaani amua kuokoka. Haya maisha nusunusu haya unacheza na moto ambao sio wa kawaida. Jikabidhi kwa Bwana ndio njia ya wewe kutoka kwenye hizi roho. Kuwa Mkristo wa kumaanisha. Zama kwenye neno, zama kwenye maombi. Ukristo haupo kama haupo na maombi na haupo kwenye neno. Ndio maana ya jitoe kwa Bwana. Hakuna Ukristo kama wewe sio mtu unayependa neno la Mungu na wewe sio mtu unayependa maombi. Sasa utakuwa na Ukristo aina gani? Jitoe kwa Bwana. Na maombi na neno itazalisha utakatifu na hofu ya Mungu ndani yako. Ukitaka kujua ya kwamba nimejikabidhi mbele za Bwana, angalia kiwango cha hofu ya Mungu ndani yako. Kupenda neno na kupenda maombi itazalisha upendo wa Mungu ndani yako. Unampenda Mungu na matokeo yake ni kwamba hizi roho hazipati mteja kwako. Unaanza kuwa na sauti na mamlaka dhidi yake. Namba 2, njia ya kutoka. Nyanyua madhabahu ya maombi dhidi yao. Raise a prayer altar against them. Lazima ujifunze kuomba dhidi ya hizi roho mara kwa mara. Kuna vitu ambavyo unahitaji, sikwambii uende ziwani, no, lakini ninachosema hivi, nyanyua madhabahu ambaye yana maombi yanayozipiga hizi roho. Lazima utambue ya kwamba maisha yangu yamenaswa. Hii hasira ulio nayo, hiki kiburi unachokiona, hii misukumo unayoiona, hii umateka unaouona, hizi vurugu unazoziona, nyanyua maombi dhidi ya roho za maji. Raise up an altar. Lazima usipige na maombi. Unajua Mungu anazihitaji? Mungu anasema unatakana utengeneze kitu anaita kwa Kiingereza a prayer net. Nyavu ya maombi. Yaani unazizingira na maombi kiasi kwamba haziwezi. Angalia kitabu cha Ezekieli sura ya 32 mstari wa 3. Make a prayer net. Unanena kwa lugha, unanena maandiko, unanena na silaha zote, unaachilia dhidi ya roho za maji, zitakuacha. Unaona hii? Bwana Mungu asema hivi, nitautanda wavu wangu juu yako.
Kusanyiko la watu wa kabila nyingi, nao watakuvua katika jerife langu. Unajua chenye Mungu anafanya kukomesha hizi roho? Anakusanya watu wake, anawaweka katika maeneo mbalimbali, wanaomba maombi tofauti dhidi ya hiki kitu. So nyanyua madhabahu ya maombi dhidi yake. Namba 4, naombaje? Nafanya nini pastor dhidi ya hizi vitu? Husisha silaha zako za kiroho kupambana nazo. Husisha silaha zote za kiroho, na nitakueleza baadhi ya silaha ambazo zinahitajika hapa. Sisemi tu sasa unavuruga tu, hapana. Kuna silaha ambazo hizi ni lazima. Silaha ya kwanza of course ni jina la Bwana. Tamka mamlaka ya jina la Bwana. Hii ni silaha ya muhimu sana kwako kwa sababu inazitiisha, zinatii. Alisema kila goti na kila kinywa ni lazima litatii jina lake. So husisha mamlaka. Sisemi tu ile ya kutaja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hapana. Kuna maombi ambayo unatumia jina la Yesu. Sikiliza, kuna maombi ambayo unaomba special ukisema ninaachilia mamlaka ya jina la Yesu dhidi yako.
Yeah.
I release the authority of the name of Jesus over you. Unaachilia mamlaka. You see, jina la Yesu linakupa mamlaka fulani. It's a dedicated authority. Sio ya kwako, umepewa. So lazima ujifunze kuyaachilia. Achilia mamlaka ya jina la Yesu Kristo dhidi ya hizi roho, dhidi ya mtandao wao. Sisemi tu roho tu, achilia mamlaka ya hilo jina dhidi ya mamlaka mtandao wao, dhidi ya madhabahu yao, dhidi ya wakala wao. Kuna vitu vingi sana hapa, dhidi ya roho zenyewe na jinsi Roho Mtakatifu atakavyokuongoza. Achilia mamlaka ya jina la Yesu, zitiishe, zipe amri chenye unataka. Kuna silaha nyingine ambayo ni ya muhimu zaidi, husisha upanga wa Mungu, the sword of God. Kumbuka katika bustani ya Eden, ili usilisahau hili. Hivi vitu ninavyokufundisha ni vya muhimu mno. Kumbuka katika bustani ya Eden, Mungu akitaka kuweka, yani aweke uovu mbali na wewe, anachofanya anaweka upanga wake. Bustani ya Eden, Biblia inasema Mungu akaja na makerubi, akaweka upanga wake ili kumzuia Adam asiingie pale tena. So na wewe una uwezo, Baba, ninaachilia upanga wako, nazuia hizi roho hazitavuka mipaka tena, na zizuia hizi roho hazitafika kwa nyumba yangu tena. Tumia upanga wa Bwana, utakusaidia sana, utakupatia silaha nyingine. Una uwezo wa kuitisha moto ambao huu moto nitumie jina gani? Kwa sababu kwa Kiingereza ni thunder, radi. Radi hizi vitu zinaiogopa mno. Sina tu muda, lakini kwenye maandiko Biblia inasema akaachilia radi kutoka mbinguni akazitapanya. So Mungu anatumia radi dhidi yake. Tangaza thunder. Radi kwa Kiswahili kuita radi watu watakosa kukuelewa, lakini kwa Kiswahili naona wakitafsiri wanasema akaachilia umeme.
Yeah.
Umeme wake ni kama short, unazichapa short. Pia zimepigwa short, zimepigwa na butwa, zimebaki zimekaa hivi statue, umeondoka umeenda zako. Hivyo ndio unavyoomba kaka. Hivi vitu unavyo silaha moja. Kwa jina la Yesu. Kwa jina moja. No, mzee, tuna vitu hapa. Tuna vitu. Yaani vingine hata hujawahi sikia. Vingi mno. So jihami, achilia silaha zote, na kuna baadhi ya silaha moja wapo, tumia radi. Mungu, natangaza umeme wako dhidi ya hii roho. Angalia inayokusumbua ni mume wa kiroho, mpige shoti. Mume wa kiroho, huyo mpige shoti. Wewe unangoja nini? Baba, natangaza radi popote atakapoguza. Yaani umeacha, umetega. Ulishawahi kuwa na fence ambayo ina umeme alafu umewasha on? Yaani unaomba kabisa, ikiwezekana acha mwizi aingie. Wewe mwenyewe unaomba ya kwamba si aje, nataka kujua kama inafanya kazi. Acha aje. Unaomba na utajua kama amekuja, utajua. Ndio sababu kuna maombi unaomba, ndugu, sijui kukuhusu, nishawahi experience. Kuna maombi unaomba usiku umelala, unasikia ni kama kitu ilikuza mlango wako.
Unastuka kitu iliguza mlango, alafu baadaye unasikia ai, amechapwa, inaondokea huko huko, ilitandikwa. Yaani kuna kitu ambacho kimeguza na unasikia kabisa ai, alafu jamaa anatoka, unasikia mlango umefunguka, huwezi muona tena, amehama, alichapwa shoti. Leo hii kutakuwa na shoti ya Mungu katika jina la Yesu. Hilo jini ambalo linakufuatilia linachapa umeme katika jina la Yesu. Tumia umeme, and then mwisho tumia nuru ya Bwana. Light, mwanga wa Bwana. Kuna mwanga mkali ambao unaachiliwa. Angalia uone katika ulimwengu wa roho, amekuja huyu mtu and then ghafla Mungu ameachilia mwanga mkali. Sha! Yule jamaa juu arudi ndani ya ziwa ama aende motoni. Yaani akitoka pale yule roho imechanganyikiwa, itamchukua miaka ndio irudi kwa hali yake. Itabidi hame kituo. Una amani. Siku ya leo una amani katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu, roho za maji. Lakini Yesu wetu anatenda kazi zaidi. Anatamani kukupa ukombozi, lakini anahitaji ukaweze kuwa na mamlaka. Nilitoa andiko jana katika kitabu cha Zaburi sura ya 8. Biblia inakuambia kabisa ya kwamba Mungu anataka utawale maji, utawale anga na utawale ardhi. Kitabu cha Zaburi sura ya 8 mstari wa 5 hadi 8. Mungu amekupa mamlaka haya. Usidhani, usifikiri, unatakana uyatendee kazi. Elimu iliyojaa ndani ya kichwa chako haitakusaidia. Ni elimu uliyoiweka katika matendo. Acha haya maombi ya miliki maisha yako. Sio maombi ya siku moja, ni maombi ya mara kwa mara. Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Anaongea kuhusu mwanadamu. Umemvika taji ya utukufu na heshima. Huyu ni mwanadamu huyu. Angalia kinachoendelea, faster nenda. Anasema umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Hapa anaongea kuhusu ardhi. Songa. Anasema kondoo na ng'ombe wote pia, naam, na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho njia za baharini. Unaona, amempatia utawala juu, amempa utawala chini, amempa utawala kwa maji. So hili jina la Kristo ulilonalo linakata pande hizi zote tatu. Sasa adui akikuacha wewe unajiona tu naomba, lakini unaombea tu vitu vya kawaida. Mpenyo wako ana uwezo wa kuuzika ndani ya maji. Utatafuta kazi mjini hupati, utatafuta kuajiriwa hakuna, na kumbe kazi ipo. Mme wako amemficha kule, fursa zako amezificha kule, baraka yako, msaada wako ameuficha kule. So unasema tu mimi na roho ya kukataliwa. Hakuna anayekukataa, ni kwamba msaada wako umefichwa. Nataka usiku wa leo tulenge hiki. Nataka uombe na utoe moyo wako. Ombea biashara yako. Kuna mashambulizi ambayo wamama wako naye hapa tayari, ambaye yanafadhiliwa na roho za maji. Kuna wandugu ambao wako hapa ambao maisha yamekukulia magumu sana. Sioni kwa nini uokoke, ujazwe roho, uwe na neno la Mungu, unamwimbia Kristo, alafu maisha yakukulie magumu hivi. Lazima hizi roho zinahusika na maisha yako kukunyanyasa. Kuna watu ambao wako hapa, uponyaji wako ni kama haupo. Dawa na dawa, maombi na maombi, hauponi. Nini shida? Hizi roho zinahusika. Nataka umwamini Mungu usiku wa leo. Tuna masaa kama mawili tu yaliyobaki hapa. Ndani ya haya masaa mawili, amua ukombozi wako.